Last time tulikuwa tunapeana day schools na leo tuko hapa kupeana boarding. Na hii boarding tunapeana hapa ni ile majina ilikuwa imewekwa pale na iko ingine ilikuwa imebaki nyuma, hiyo yote nitaeleza. Hata wale watu walikuwa wamebaki nyuma, wale pia walifanya application, bado watapata pesa. Kwa hivyo tuko hapa leo kwa sababu ya kupeana hizi checks, na hizi checks zitaenda moja kwa moja. Zile ziko na shule, zile ziko mbali, fund manager amemake arrangements, atazituma kutoka hapa, ziende kwa shule, zirudi. Kwa sababu last time tulikuwa tunapea watu wapeleke, ikakuwa ni shida sana. Watu wanaenda wanafanya forgeries, hata iko wengine walipelekwa kotini, na hatutaki tuende hiyo njia. Kwa hivyo tukimaliza hapa, mtaenda pale, ukiangalia mtoto yako ameandikwa shule fulani na amepatiwa hiyo pesa, hiyo pesa itaenda wiki hii. Iko zingine tulikuwa tumefanya makosa. Unajua ni mzuri mjue ni nini ilifanyika. Nipe ile list Koech. Ile tulifanya makosa, watu wakabaki nyuma kidogo. Ndio hii. Tulifanya hivi kwa sababu ya computer error. Computer error ilifanyika, ile majina tulikuwa tumepeana, majina mengine ikabaki nyuma. Lakini hiyo majina tulikuja tukaipata baadaye, na hiyo wamewekwa pale. Kwa hivyo hata hiyo watu pia watapata pesa. What I've done, nimeongea na walimu mahali hiyo pesa inaenda. Tumewaambia wazazi wote wale wako hapa, wakienda pale pesa yao 8,000 watasubiri itafika immediately tukipata pesa nyingine kutoka Nairobi, kwa sababu hatujapata pesa yote. Kwa hivyo kama wewe umepata 8,000 pale, wewe hata kama list yake ilikuwa imebaki nyuma, ukitoka hapa wewe jua pesa 8,000 itafika kwa shule mahali mtoto yako anasoma. Tunaelewana? Na mtoto nilikuwa nimesema kama jina yako iko hapa, haitakuwa hii notice board. Kama mtoto yako ako pale na amepata 8,000 na anafukuzwa shule, tafadhali kuja kwa ofisi, we will be able to sort out. Kwa sababu serikali inajua pesa bado haijafanya nini, haijafika. Kwa hivyo wale watu wote, hii list ya nyuma ni 15 million, I think it's how much, 15 million na kitu, hiyo pesa itakuja. Alafu iko ingine hapa, wale ilikuwa rejected. Unaambia watu, unajua ile kitu nimegundua, kudeal na wananchi ni kitu ngumu sana. Kama ingekuwa shule zamani, mwalimu akikuambia ufanye hivi, ukikosa alikuwa anakuita anakutandika. Sasa kwa sababu siwezi kuwatandika, unajua, ningekuwa nimeita nyinyi hapa niwaambie kuja hapa, kwa nini hukuweka birth certificate, lie down, Koech kuja na kiboko, chapa viboko mbili, peana certificate ndio tuendelee. Kwa sababu hatuwezi kufanya hivyo, sisi tunawaheshimu. Wale walileta documents, lakini hawakuweka the right documents, tumesema pia hao watapata pesa yao. Kwa sababu tunasema go and attach birth certificate, enda weka result slip, enda weka fees structure, weka kitambulisho, watu hawataki kuweka. Na ile maana inafanya, ile kitu inafanya tufanye namna hiyo ni kwa sababu hatutaki pesa ya Nakuru Town West epewe mtu wa Nakuru Town East. Na Nakuru Town East wako na pesa kama hii. Hatutaki ipeanwe watu ya Rongai. Kwa hivyo sisi hatuwasumbui kwenda kusema hivyo, we are safeguarding. Tunataka kuchunga pesa yenu, ndio watu ya Nakuru Town West. Imagine kama tungekuwa, ukiangalia zile rejected forms, vile watu walitoka nje ya constituency, wala hawapigi kura hapa. Wala hawapigi kura hapa. Kama wewe ni mtu unaishi hapa, unaenda unashika kura huku kwenu mahali unatoka unaenda kupiga hapo, basi wewe ni mtu ya huku, wewe si mtu ya hapa. Kama unaishi hapa na umeshika kura hapa, lazima utapata hiyo pesa. Ukiangalia rejected forms zile zilikuwa hapa, walikuwa watu kama 10,000. Sasa kama 10,000 tungepeana wote bila kuverify hiyo documents nimesema, hamungepata 8,000, pengine kila mtu angepata 2,000. Na hiyo ndio kitu imeleta shida kila constituency zingine. Unakuta mtu anaenda pale, hawafanyi vetting, mtu anaenda wanakuja pesa, ndio pesa inakuja chini. Kwa hivyo wacha tusaidiane, kwa sababu kama saa hii hamkufanya application ya bursary this financial year, mlifanya? Hamkufanya. Tulikuwa tumesema hii ndio itakuwa mtindo ya Nakuru Town West, ya kwamba hii itakuwa kama scholarship. You could imagine every time tulikuwa tunatumia pesa kutoa makaratasi ya kwenda kujaza, you end up getting the same amount of money kama ile ulikuwa umepata last time. Ndio tukasema wacha tuweke uniform.
Pesa yote ile imekuja na ilikuwa 75 million na ndio hii tumepeana yote, hata pengine imekuwa juu, lakini tutajua vile tutafanya. Kwa hivyo sisi tukiwaambia mlete hizo vitu hatuwasumbui. Na wazazi wacha tuelewane ya kwamba ni pesa yetu ile tunataka tulinde isiende kwingine. Kwa hivyo tukikuambia ulete unakosa kuleta, kama hao walikosa kuleta, nikasema tuwache, lakini nikakuja nikafikiria nikasema pia hao watu inaweza kuwa ni ile negligence tu, lakini pia wanapiga kura Nakuru Town West.
Naitwa Koech Papa Cherono. Mimi ndio mtu wa kutumwa na Mheshimiwa Arama, na mimi natumwangwa kwingi. Na ile kazi Mheshimiwa Arama anatufanyia kama constituent ni kazi mingi sana. Hello? Hello? By the way, nyinyi watu wa Nakuru Town West, wanga mnafurahia hii kazi ama hamfurahii? Juzi wiki mbili iliyopita Mheshimiwa Arama alipeana basari hapa, kila mtoto wa day school alipata 6,000. Ni kazi mzuri jameni. Kama unakubali ni kazi mzuri, tuone kwa ishara ya mkono. Leo Mheshimiwa Arama anapeana boarding, kila mtu mwenye aliapply anapata shilingi 8,000. Ni sawa si sawa? Wangapi wanasema ni sawa jameni? Halo. Kando ya hii kazi mingi inaendelea hapo chini. Halo, iko mabarabara, iko ma drainage, mashida ikitokea, kila shida yenye inatokea kwa constituency, Mheshimiwa Arama lazima asaidie. Naye tukiendelea hivi na mheshimiwa akiendelea hivi, hata nyinyi mtamsaidia jamani, mtamsaidia, mtamsaidia, mtarudisha mkono. Hebu tuone hapa kama mko sawa, na upande huu mko sawa.
So ni kuomba tu wazazi, tunajua hali si rahisi ya uchumi, lakini tuendelee kukaza kamba, tuweke Mwenyezi Mungu mbele na mambo itakuwa sawa, watoto wetu watasoma. Si ni kweli? Si kwa imani watamaliza? Si hao ndio wanaenda kuwa madaktari? Si hao ndio wanaenda kuwa mawakili? Hao ndio wanaenda kuwa maengineers, walimu na wale wengine, si ni kweli? So tuendelee kukaza kamba, tuombee, tuwashikilie, tuwasupport kwa njia zote ambazo zinastahili, tuwaongeleshe na tuhakikishe watoto wetu wamesoma. Investment kubwa ambayo unaweza fanya katika ulimwengu huu wetu ni kuhakikisha umesomesha mtoto wako akuwe na ile education, akuwe na ile knowledge, ndiye aweze kufanya na to compete kwa hizi opportunities chache ambazo ziko katika ulimwengu huu, si ni kweli? So tuhakikishe tumekaza kamba.
Kuna wanafunzi shuleni. Kwenye masomo kuna umuhimu. Let us encourage our children to go to school because through education we get knowledge and that's why we can communicate. Sawa sawa. Na nyinyi kama wazazi mkuwe washahidi wa mheshimiwa wetu Arama kwa kutangaza mazuri mheshimiwa Arama anafanya huko nje. Sawa sawa. Msikubali watu kutusi mheshimiwa wetu Arama na nyinyi mnafanyiwa kazi.